Watu wangu wa nguvu, nimerudi na content ingine moto. Make sure you have subscribed, comment and share. It's been a long time, long, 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 long time bwana, lakini nimerudi tena, nimerudi tena. So watu wengi bwana wamekuwa wakisumbuliwa na kitu hizi metabolic diseases. What are the metabolic diseases? Okay. What are the examples of metabolic diseases? So watu wengi sana wamekuwa wakirealize kwamba metabolic diseases imekuwa ikiwasumbua sana, na one of the metabolic diseases ni ile ambayo tunaitaga diabetes, diabetes mellitus, kuna hypertension, then kuna hii nini obesity. Unajua sasa okay, hizi vitu ambazo tunasemaga zinaitwa sana metabolic disorders. Na so sana sana utapata kwamba diabetes na hypertension zimekuwa ziko common sana. Utapata maybe in a family hakukosi mtu ambaye ako hypertensive, hakukosi mtu ambaye ako diabetes. Na hii yote lazima tu accept kwamba ni ile ambayo tunaitaga life change, kwa sababu nakumbuka miaka ya kitambo before mambo yaanze kuwa mapya ama watu waanze kupata pata mali kidogo ama watu waanze kulima kuwa na chakula cha kutosha. So zile metabolic kitambo ambao watu walikuwa hawana hizo vyakula vya kutosha, na wengine sana sana walikuwa wanapata wanaishi katika poverty line, walikuwa hizi metabolic diseases hawapati. But nowadays metabolic diseases imekuja kwa sababu saa hii watu washapata food, kila kitu wako nacho, so everything ambao they need they can acquire. Nimekuwa nikihimiza watu wengi sana, jaribu kuangalia wale watu wazee wa kitambo tambo, ndio utapata wengi sana they suffering from hypertension, diabetes mellitus, ni kwa sababu walichange, walifanya lifestyle change. Na nitaongelea tu mambo kidogo kidogo ambayo tunaweza tukasema vitu ambazo you can do and then you live it healthy, you live healthy, na pia it prevent from these metabolic diseases. So one of the healthy life ambao unafaa ufanye, kitu ya kwanza ni avoid hizi junk food ambazo utapata mahali zimekuwa zikiwa zinauzwa sana sana. Utapitia town hivi utapata the chips, wanaitaga sijui chips mwitu ama wanaitaga nini, utapata ziko nyingi sana. Utapata sasa hivi wamefungua tu vitu twingi sana, kwamba utapata hapo panauzwa chips, panauzwa viazi some sort. So hizi unajua hizi ndio tunaitaga junk food, utapata hizo machili sauce manini. Na ndio maana unapata watoto wengi wakiwa wadogo sana wako tayari obese. Unapata mtoto wako 11 years but ukijaribu kuangalia ile weight ako nayo ama ule mwili ako nao, it is not healthy because of this junk food. So watu hawaangalii, wanakula hizi junk food. And then nowadays unapata kwamba watu wengi wameanza kutumia wheat sana, ambao utapata kuna mahamri, watu wanapika hizi cakes, watu wanapika chapatis. Yaani wheat imekuwa ikitumika sana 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 in day in day out. Unapata kwamba hiyo pia ina play a big role. Hasa ukijua ukikuwa unatumia hizi wheat, utapata kwamba una gain weight sana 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 sana, because hizi wheat products zinafanya una gain weight na unaweza lead to the obesity. So hiyo ni kitu ambayo pia unafaa uangalie sana. Unaona hizi wheat, hizi junk food, unafaa uavoid those things, sababu hizi zinaweza zikaleta obesity. Obesity nao unajua it is a risk factor of hypertension na diabetes mellitus. Unaona? Another thing tunaweza tukasema pia, kama wewe ni mtu wa fegi, you just quit smoking. Kama wewe ni mtu wa alcohol, just quit taking alcohol. Pia unajua pia leo inaweza ika, kama wewe ni mtu pia unakula miraa, make sure kwamba miraa nayo umeachana nayo. Miraa, muguka, kwa inaweza ikafanya mtu akadevelop hypertension, ambao that is a metabolic disorder. So unajua hii lifestyle yetu ambayo tumekuwa tukiishi ndio imekuwa ikileta magonjwa mengi sana. Na watu wanasema kwamba once you eat a healthy diet, you have solved 75% of the metabolic diseases ambazo ndio zimekuwa zikisumbua watu day in day out. Tupata kila watu ni hospitalini, kama mtu anatoka hapa unaona kwamba ashachukua dawa za diabetes, dawa za hypertension, then anapitia pale anakula kitu ambacho yeye mwenyewe hafai. Diet yake bado unapata si healthy. So you see, kama venye watu wanakuwa wanakuja wanasema ile plate yako, unaambiwa kwamba half of your plate inafaa kuwa vegetable, then a quarter protein, a quarter carbohydrate.
So unapata watu wengi wamekuwa hawakuli ile healthy diet. So my friends, kama unataka ku lose weight, kama maybe unataka to prevent yourself from this metabolic diseases, one, quit hizo junk food. Two, sugar intake. Usikuwa unatumia mpaka hizi beverages, vitu kama soda, hizi juices, hizo ziko na high content of sugar.